Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kama mwenyekiti wa chama ambaye ndio mwenye ilani, ambaye ndio sababu ya nyinyi kukutana hapa, kwa upendo mkubwa mlioonyesha wa kutualika chama kama ambavyo mmeendelea kutualika siku zote. Niwashukuruni sana. Lakini jambo la pili, nitaka niongeze mawili tu. Jambo la kwanza katika mawili ni kuendelea kusisitiza ushirikishwaji uendelee kuwa mkubwa kama ambavyo tumeendelea kuuona baina ya watumishi, watendaji na viongozi wa kisiasa wakiwepo waheshimiwa madiwani, lakini na mheshimiwa mbunge. Na waombeni sana. Tumetoka kwenye kikao muda si mrefu cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya Momba, pamoja na maelekezo na mazungumzo yote tuliyozungumza mazuri ya kushauriana, ya kujengana, bila kuathiri yale maelekezo. Chama cha Mapinduzi, kama tulikuwa tuna maiki mbili, maiki moja tumemkabidhi mheshimiwa mbunge, maiki moja tumemkabidhi mheshimiwa diwani. Kule alipo katika kutimiza wajibu wake kwa wananchi, azungumze kama kiongozi wa serikali, lakini azungumze pia kwa niaba ya chama. Hizo ndo kazi tulizowapa. Waheshimiwa madiwani, pazeni sauti sana kuisemea serikali, kukisemea chama kwenye maeneo yenu. Ndio maana mmepewa na vikao vya kisheria, vya kikatiba, vya chama na serikali kwenye maeneo yenu. Kama chama tumeona tusimame tusisitize hilo, lakini bila kusahau tuendelee kuyasema mema hadharani kwa kiwango cha kutosha ya serikali ya chama chetu cha Mapinduzi. Wakati hatujafika kwenye huu uchaguzi tuliotoka kumaliza 2020, tulikuwa tukiwaambia hapa wapinzani, nyinyi mnatuchelewesha maendeleo. Tunataka utakapofika wakati wa uchaguzi tunawafagia nyote, ili tukibaki sisi twende na spidi tunayoitaka kuwaletea maendeleo wananchi. Mungu alitusikia dua zetu, na leo tuko wenyewe jembe na nyundo, kwa maana ya waheshimiwa madiwani na wabunge kwa majimbo yote mawili, watumishi ama viongozi wa serikali wote wanaoongozwa kwa serikali kuu na mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini kwa halmashauri na mheshimiwa mwenyekiti hapa wa baraza la madiwani, wote sisi ni kitu kimoja, tunajenga nyumba moja. Hitilafu huwa hazikosi, si ni binadamu. Wapo watu huwa nawaeleza na mifano ya mitume, muda mwingine kina Kristo Yesu au Muhammad na watu wengine, ulikuwa huwezi ukawafanyia jambo baya wakakasirika kirahisi kama ambavyo mimi na wewe leo tunakasirika, kwa sababu Mungu alistarabisha nyongo zao. Walikuwa inawezekana hawana nyongo kama zetu. Tuzishike roho zetu sana. Lengo ni kujenga serikali, lengo ni kuimarisha chama kupitia utumishi kwa nafasi ambazo tumeaminiwa kupewa. Katika hili, kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio dereva wa halmashauri hii, tunaye mkurugenzi, tumeshazungumza mengi, lakini tunaye dereva mkuu wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kama chama tunajisikia, na hapa ni declare interest kabisa, kama mwenyekiti wa chama, kama chama tunajisikia fahari sana mnapokuwa kwenye majukumu yenu ya kiserikali. Chama tunapokuja ukagua miradi, kimoja ya vipaumbele iwe ni kutusemea viongozi wa serikali waliotokana na chama chetu juu ya namna mbalimbali ambavyo wanashiriki maendeleo. Na hili nataka niliseme kwa mifano miwili tu, sio wengine kwamba hawafanyi, wanafanya. Kata ya Miunga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya umekuwa ni shahidi, kule kulikuwa kuna hitilafu, Kati ya diwani na mtendaji wa kata. Lakini hitilafu zile ilikuwa ni mfano, wote tumekuwa ni malaika, zikaisha. Lakini kuthibitisha zimeisha ni tulipokwenda ukagua utekelezaji wa ilani kama kamati ya siasa ya wilaya Momba. Tunafika pale, katika taarifa tulizozipata tukapata taarifa mheshimiwa diwani ni miongoni mwa watu vipaumbele kutoa fedha yake mfukoni kuchangia maendeleo kwenye kata yake. Hebu mpigeni makofi sana. Lakini mtendaji wa kata ile, wa kata ya Miunga, akasomwa ni miongoni mwa viongozi wanaotoa fedha yao, acha muda kama sehemu ya kiongozi, fedha cash kutoka kwenye mfuko wake kuchangia maendeleo, kusapotiana na diwani. Lakini tumekuwa tukiona Kamsamba kwa ndugu yetu Kerambwele. Hawa ni miongoni mwa wachache, ni miongoni mwa wachache katika wengi wanaofanya haya. Lakini faraja yetu sasa CCM ni tunapokwenda pale tupate taarifa, na bahati mbaya au nzuri, kwa mfumo mzuri wa serikali uliopo, anayetoa taarifa ni nani? Ni mtendaji wa sehemu husika. Wajaribu kutuwekea vizuri ili sisi tunapoendelea kuyasema mazuri ya CCM pamoja na kuyataja kwa mtu mmoja mmoja anoyafanya. Mheshimiwa mbunge hali kadhalika ana mfuko wa jimbo. Wapi mfuko wa jimbo umegusa? Tukija tutafurahi zaidi tukipata taarifa kwa usahihi. Kata hii mfuko wa jimbo umegusa kitu hiki, wananchi waendelee kuona, kwa sababu zipo historia huko tulikotoka, tulikuwa tufanye vizuri kwenye mfuko wa jimbo, lakini sasa tunafanya vizuri, karibia kila kata inaguswa. Kwa haya ni mambo ambayo tumeona tuseme kwa msisitizo mkubwa sana. Lakini la mwisho, mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sana. Inawezekana kila unavyolala na kuamka unakumbuka umeletewa nini hapa Momba. Mkurugenzi hali kadhalika, tunaziona hisia zako kwa kusema. Lakini mwenyekiti muda mwingine anazungumza, sema ni sasa hivi tu, bahati mbaya leo nilikaa huku nilikuwa simtazame vizuri usoni. Mnamjua mwenyekiti wenu wa halmashauri, akisema mpaka mishipa inasimama utafikiri ni mikono kwenye sura. Yaani kuonyesha anaweka msisitizo katika mambo ambayo anayasema ili mambo yaende. Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kufanya. Tumepata mkono mwingine Mheshimiwa mbunge, sisi tunatarajia tuendelee kuona mazuri. Vyombo kugongana ni dasturi za maumbile Mungu alivyotuumba. Nasisitiza kama chama, kimuundo wa serikali vipo vikao vingi katika ngazi ya halmashauri ambavyo kiongozi mkuu ni mwenyekiti wa halmashauri. Tusipuuze kila jambo linalofanyika. Lengo letu tunataka tusio tunakwenda mbele tunarudi nyuma. Sisi tunataka tukienda mbele twende mbele, ili mwisho wa siku hata wanaofikiria kutufukuzia, unapofika wakati wa 2024 25 waone wana kazi zingine za kufanya, lakini sio kupambana na Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Kwa haya yatosha tu kusema utaratibu mwingine utakaofuata baada ya hapa kwa chama, hii sio sehemu yake. Mtapata maelekezo kutoka ofisi yetu, yani katibu wa chama, juu ya namna gani, jambo gani tunakwenda kufanyia kazi, lakini kwa afya ya serikali yetu ya wilaya, kwa afya ya chama chetu cha Mapinduzi wilaya Momba. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asanteni sana kwa kusikiliza.